Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Sasa Harmonize bwana ameshindwa kujizuia hisia zake na kuamua kufanya jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, haswa kule Instagram. Kuna peji moja ya udaku imeweza kumposti Harmonize kama vile kuuliza swali fulani kuhusiana na Harmonize, na ikaonekana kwamba kwa upande wa Harmonize ni kama anataka kumchafua hivi. Kwa hiyo Harmonize uvumilivu ukamshinda, akaamua kumchana dhahiri yule mtu mwenye ile peji, na katika kumchana bwana Harmonize akaibua mapya ambayo watu wakawa wanajiuliza, kumbe kuna watu wanalipwa ili kutokumsupport Harmonize na anayewalipa ni nani? Akasema si mbaya, inabidi tuje hapa tulijadili jambo hili na wewe pia uweze kutupa mawazo yako katika hichi ambacho kimetokea. Hii peji iliposti picha ya Harmonize ambayo ni miongoni mwa picha ambazo zinaonekana katika video yake mpya ya Ushamba, na hapa Harmonize katika picha hii amesuka nywele fulani zinaitwa mbenjuo, ndogo ndogo zile, alafu amevaa na hereni kubwa tu. Yeye akaandika, swali la kizushi, msanii kuvaa hereni za kike na kusuka nywele za mbenjuo, huo ni ujanja au ni ushamba? Si unafahamu ngoma ya Harmonize inaitwa Ushamba. Kwa hiyo kila jambo ambalo linaenda kinyume watu wanalitafsiri katika njia ya ushamba. Kwa hiyo akaamua kuuliza hilo swali kwamba msanii kuvaa hereni za kike na kusuka nywele za mbenjuo, huo ni ujanja au ni ushamba? Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao walienda kucomment katika lile swali ambalo Udakutizia aliuliza. Harmonize alicomment hivi: umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza, utahimili, maana mie ndio kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshinda, utaweza wewe? Uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee. Naona imekushinda, unaposti vile vya kunichafua ambavyo mwanzo walikukataza, walikuambia unanipa promotion. Huoni kama unawadisappoint wenzio? Usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo. Kwa hiyo kumbe huyu mtu anatumwa na mtu fulani kuto kumsupport Harmonize, kwa sababu kwa maana yake anamwambia kwamba umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki ambao haukustahili? Na anasema kwamba utaweza, utahimili. Kama aliyekutuma wewe ameshindwa kunishusha mimi, wewe hutoweza kunishusha, kwa sababu mimi ndo kwanza safari yangu naianza. Alafu walikukataza usiposti picha zangu kwamba utakuwa unanipromote, utakuwa unanipa promotion, wakakwambia usiniposti ili nipotee. Sasa umeshindwa kuposti zile ambazo zenye maana, unaamua kuposti vitu vya kunichafua ukidhani kwamba ndio utaweza. Umeshindwa kujizuia. Alafu akamwambiaje, huoni kama unawadisappoint wenzio, unawageuka, unawafanyia kitu ambacho sio kizuri kwa sababu walikuzuia? Kwa nini wewe unaonekana kuwa disappoint wenzio kwa kuniposti, ingawa unaniposti katika njia chafu ya kunichafua? Ingawa nayo pia huwa ni moja ya promotion. Mtu anaweza kukupromote kwa namna ya kukutukana, lakini tayari ameshapromote kitu chako na watu wanakiona, wanaenda kukifuatilia. Kwa hiyo Harmonize anajaribu kumaanisha kwamba huyu udaku kuna watu wanamlipa ili asimsupport Harmonize, kwa sababu ni watu ambao wanahisi akimsupport Harmonize, Harmonize atazidi kufika mbali. Ndio maana wanamlipa yeye pesa ili asimsupport Harmonize. Na Harmonize ambacho anamaanisha ni kwamba kama wameshindwa wao waliokutuma wewe, wewe utaweza wapi? Hapa kuna swali la kujiuliza, ni nani huyu ambaye anaonekana kumtuma udaku asimsupport Harmonize? Ukifuatilia katika peji ya udaku, kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu, ni kweli peji hii ilikuwa ina muda mrefu sana haijaweza kuposti habari za Harmonize toka Harmonize alipotoa Uno na ngoma zake, show zake ambazo alifanya Kenya, sijui alifanya wapi. Ilikuwa ni peji ambayo iliacha kusupport kidogo, sijui ni kwa sababu gani, lakini huko nyuma kipindi Harmonize yupo WCB, udaku walikuwa wakimsupport vizuri tu Harmonize. Sasa sijui kama walitofautiana au kuna kitu kilitokea kati yao, lakini Harmonize ndiye mtu ambaye anaujua ukweli na kusema kwamba hii peji imelipwa isiweze kumsupport. Yaweza kuwa labda Harmonize alimuuliza mbona haunisupport siku hizi, akasema mimi nimelipwa nisikusupport, mimi naye hatufahamu. Au management ya Harmonize iliwahi kumhoji mbona hauposti siku hizi habari za Harmonize, akamwambia labda mimi nimelipwa au nilipeni au hivi na hivi, mimi naye hatuwezi kufahamu. Lakini kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa Harmonize, ameamua kumchana dhahiri. Hereni ni kitu cha kawaida, kwa sababu tukizungumzia swala la uvaaji wa hereni kwa wasanii halijaanzia kwa Harmonize, ni swala ambalo wanavaa wasanii hata nje huko watu wanavaa hereni. Sema hii hereni ya Harmonize bwana na yenyewe imekuwa kubwa zaidi kama ya Mwana Kisura. Mwana Na kisura ndo watu ambao wanavaga hizo hereni kubwa, alafu na kamsuku kambenjuo. Watu wanasuka nywele tofauti tofauti, tunaona wasanii wanasuka tofauti tofauti, si Harmonize wa kwanza kusuka. Sasa yaweza kuwa udaku labda una kitu chao. Baadhi ya comment ambazo zilireply ile comment ya Harmonize, wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mshamba, ni kweli ni mshamba, kwamba amekosea kwenda kumjibu udaku, angekaa kimya, ni nani, ni mtu gani ambaye anaweza kutumwa kwa ajili ya kumshusha Harmonize. Kuna mtu mmoja alicomment akasema, funzo tunapata walimwengu, wewe leo wa kusema watu wanatumwa kukupoteza na Mondi. Angekuwa anataka kukupoteza angekupoteza ukiwa mikononi mwake. Mbona alikuwa anakupa power kubwa kabisa. Learn to be thankful brother, he did a lot kwako, usisahau alikokutoa. Sidhani kama una deserve kumfanyia haya, hata angekuwa amekukosea vipi. Think twice. Yakimaanisha kwamba Harmonize anajisahau. Tunapaswa tujifunze kama walimwengu kuwa na shukurani. Akasema kwamba hustahili kumsemea Diamond Platnumz hivi kwamba leo anaweza kulipa peji ya udaku ili kupoteze wewe. Angekuwa na shida kukupoteza, angekupoteza ukiwa mikononi mwake. Komenti nyingi zimeonekana kumaanisha ile komenti ya Harmonize ni kwamba anamlenga Diamond Platnumz, ndiye amemlipa yule jamaa ili ampoteze Harmonize. Mimi kiukweli katika hilo sina ushahidi kwa sababu Harmonize hajamwandika ni fulani ambaye anamlipa huyu jamaa, lakini komenti nyingi zimemaanisha kwamba Harmonize anamshutumu yule udaku kwamba analipwa na Diamond Platnumz ili aweze kumpoteza Harmonize. Sasa hapa kuna utata kidogo, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe ameshawahi kucomment katika hii page ya udaku, na comment yake alimwambia udaku siku moja ni kama vile naye alitoa tusi, kwa sababu udaku aliwahi kumposti Diamond Platnumz kwamba amelala na Lulu Diva katika ule usiku wa kutambulisha ile album ya Romy Jons pale Mlimani City. Kile kitendo Diamond Platnumz kilimkera kwa sababu ni tukio ambalo kwake lilikuwa ndogeni, hakuwa amelala na Lulu Diva. Kwa hiyo alivyoona mtu anamposti vile kumchafua, and that time alikuwa na Tanasha, akaona huyu mbona ananiandikia uchafu. Diamond Platnumz akacomment pale kwa kumtukana yule udaku. Sasa kama ni mtu wake na amemlipa asimsupport Harmonize, kwa nini Diamond Platnumz naye aliwahi kwenda kucomment kwa yule jamaa na kumkanusha kwa nini anaandika habari kama ile? Kwa hiyo hapa ni kama tunaachwa njia panda hivi, lakini natamani nipate mawazo yako. Unazungumziaje hii comment ya Harmonize kwenda kwa udaku kwamba ni kweli wanaweza kuwa kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kutokumsupport Harmonize ili aweze kupotea kimuziki? Drop comment yako, tutapita nayo. Lakini mbali na zile comment ambazo zilikuja kureply ile comment ya Harmonize pale kwa udaku, kuna mtu mmoja ambaye yeye alijaribu kutufahamisha kitu ambacho anakielewa, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa wamiliki wa hizi peji za udaku. Big shout out kwake, anaitwa The Original East kule Instagram. Aliposti ile picha ya Harmonize na udaku TZ, alafu akaandika, je, ni kweli wambea wengi wamelipwa wasimsupport Harmonize? Likuwa ni swali anauliza. Alafu akaandika hivi, sio kweli kuwa wambea wengi wamelipwa wasimsupport Harmonize, bali Harmonize anajiona ni star mkubwa, so haoni haja ya kuzifuata peji mbalimbali na kulipia promo. Wasanii wengi wanaamini katika timu zao, then wanajisahau kuwa timu zao ni watu. Hawawezi kukaa kukuingizia wewe msanii pesa day and night, huku wao hawaingizi chochote. Diamond ana miaka 10 kwa game, but kila akitoa song timu yake yafaidika, media zafaidika, wambea wafaidika. That's why anaongelewa non-stop. Angalia anavyokula na online media karibu zote. Kama umekuza jina kupitia mtandao, basi usifikie sehemu ukasahau mtandao. Endelea kufanya kile ulichokifanya mwanzo kukua ili uendelee kuwa hukamatiki. Ukijiona umeshakuwa mkubwa, basi hapo ndipo utapotea, sababu wanaokuzunguka wote watakujaza kuwa huzihitaji peji za udaku. Wewe ni mkubwa, huku kiukweli unapotea kidogo kidogo, na wao hawakuambii ukweli wakitetea ugali wao. Hii ni kwa wasanii wote. Wataka kutrendi unapotoa song au uko na event, kula na wanaokutrendisha, la sivyo utawalaumu wengi, wambea sio wazazi wako. Hicho ndicho ambacho alikiandika The Originalist. Ambacho alikuwa akijaribu kumaanisha ni kwamba ni kweli kuna peji za udaku zinalipwa ili zisimsupport Harmonize. Akasema sio kweli. Sio kweli kuwa wambea wengi wamelipwa wasimsupport Harmonize, bali Harmonize anajiona ameshakuwa star mkubwa mpaka ameanza kuzivimbia hizo peji za udaku, hawezi kuzifuata, kuzilipa ili zipromote kazi zake. Kwa hiyo kumbe kinachoonekana hapa, hizi baadhi ya peji za udaku zimekuwa zikilipwa pesa kwa ajili ya kupromoti ngoma za wasanii tofauti tofauti na event za wasanii tofauti tofauti. Kuna baadhi ya peji ukienda utakuwa unaona kweli zinafanya matangazo ya ngoma za watu tofauti tofauti, lakini sasa kinachoonekana kumbe kwa upande wa Harmonize ni kama kuna peji amezitenga, Hazilipi pale anapotoa ngoma yake kwa ajili zimpromote. Ndipo hapo ambapo anahisi kwamba zinalipwa na watu fulani ili wasipromote kazi zao. Kinachoonekana basi kipindi Harmonize yuko Wasafi au hivyo, Udaku alikuwa akimsupport, labda management ya Wasafi ilikuwa ikimlipa labda Udaku. Natolea mfano, lakini labda ilikuwa ikimlipa Udaku kumsupport Harmonize. Lakini baada ya Harmonize kutoka WCB, akamsahau Udaku kuwa anampa japo kidogo kitu ili Udaku aendelee kumtrendisha. Ndio maana Udaku akaamua kumpotezea. Lakini katika hili la kuvaa hereni, ukumbuke, unajua unapokuwa pia pages zinaposti vitu vya wasanii, namna ambavyo watu wanakuja kucomment nini, page yako pia inachangamka. Kwa hiyo Udaku akahisi content hii ya Harmonize inaweza ikawa ni content bora kwake, akapata mashabiki na peji yake ikaendelea kuchangamka. Ndio maana akaona bora aposti kuuliza swali. Lakini kwa upande wa Harmonize akaona mbona huyu mtu amekuwa hanisupport kipindi cha nyuma na sasa hivi, kwa nini aje aniposti kwa kunichafua? Huyu mtu atakuwa analipwa. Kwa hiyo kumbe bwana, hizi peji huwa zinalipwa. Kwa mujibu wa The Originalist, anachomaanisha Harmonize siku hizi hazifuati peji, na kwa mujibu wake anamaanisha kwamba hata Diamond Platnumz ana miaka 10 kwenye game, lakini anazitumia vizuri peji za udaku media, sijui online media is media kubwa, pamoja na timu zake. Wale timu zake maybe wanawatumia pesa ya bando, wanakuwa wanamsupport. Lakini pia hizi peji za udaku zinatumiwa pia pesa. Bwana we, weka voucher hiyo, ngoma langu jipya limetoka on na event siku fulani, hebu ni support, izungumzie sana event yangu, itakuwa hivi itakuwa hivi. Ndio maana una peji za udaku zinakuwa hazikauki kupromote vitu vya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hichi alichokiandika The Originalist na ile comment ya Harmonize, mi kama bado pia nabaki njia panda kwamba kwa nini Harmonize amesema huyu jamaa analipwa. It means kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Harmonize anakijua. Kwa hiyo tukaona si mbaya tuweze kulijadili hili sisi pamoja na wewe, ili uweze kutuambia kwa upande wako unachukuliaje pointi hii kwamba ni kweli alichokisema Harmonize huyu jamaa anaweza kaa analipwa ili aweze kumpoteza. Lakini pia kwa upande mwingine katika hoja hii, kumbe ni kweli hizi peji za udaku zinalipwa kwa ajili ya kusupport. Kwa hiyo ni kweli Harmonize anaweza kaa anavimba mpaka amefikia hatua ya kuvimbia peji. Okay, wacha tuone itakuwaje. Drop comment yako nayo pia utupe maoni yako katika hicho ambacho umekiona alichokisema Harmonize. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.